Inasema hivi: kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Hebu tusikilizeni. Wanakuwa kama malaika mbinguni. Therefore sisi hivi tulivyo, we are malaika wa mbinguni in the making. We are malaika wa mbinguni in the making. Kwa yale ambayo tunafanya hapa, jinsi wanavyotulinda au malaika. One day, siku ya kiyama tukiondoka hapa, kwa matendo yako mema ambayo ulitenda, you will become such. Utakuwa malaika, utapewa mwili ya malaika. Ndiposa Yesu siku ya kiyama hiyo atakaporudi hapa atakuwa na jeshi kubwa. Ndio tunaambiwa akirudi Yesu hatashuka hapa, atangojea mawinguni kwanza, kwa sababu dunia bado ni chafu. Pale mawinguni watu wafufuliwe, watu wabadilishwe miili ili tuweze kumlaki mfalme. Tujihoji, shall we be among jeshi ambayo miili yetu itabadilishwa tuwe jeshi kumlaki Yesu mawinguni, kuja hapa hapa kutawala nasi milele na saba kasi.